Watu wanaumia.
Yes.
Kama kwa nataka hizo pesa, wangechukua hizo pesa zote wamwage nje.
Eyawa.
Watu wachukue. Waende wajisaidie nayo. Ni kitu aibu ati pastor mabishop wamechukua media zote wamepanga. Wanatuambia ati pesa ililetwa na watu wanalala njaa, ati wanarudisha William Ruto pesa yake. Ni kitu aibu. Na watu wanaumia. Ati pesa imerudishwa. Ati wataki, hakuna pesa imepigwa picha ya William Samoei Ruto. Hakuna. Hakuna pesa imepigwa picha ya William Samoei Ruto. Hapa Soweto watu wanaumia. Mtu anachukua pesa, mtu bado anachukua pesa anatuambia ati wataki pesa ya William Samoei, ati wataki pesa ya William Samoei Ruto. Kama hutaki pesa ya William Samoei Ruto, kuna watoto hapa hawana wazazi, wanaumia. Watu wanaumia, kuna watoto waende shuleni. Basi wangesema William Samoei, hiyo pesa yako hatutaki kutumia. Wacha tusaidie na watu wengine. Si mnachukua pesa ati mnarudisha William Samoei Ruto na bado mnakuja kutuambia kwa media. Wallahi bilahi, mungesema ati kesho tunarudisha pesa, amungetoka hapo.
Eyawa.
Amungetoka.
Umekuja reason.
Yaani pesa iko, yani imekosa kazi ya kufanya. Na wewe bishop ya Catholic ya Soweto. Pande moja uliponea. Pesa ilikuwa 5 million. Ruto akatoa 2.8. Ikabaki 3.2. So Ruto akamwambia, oh, wewe chukua hii 2.8, oh, 3.2. 3.2 utakujia. Ungeenda State House, ungejua hujui. Ungejua hujui. Ruto hiyo ukuja William Samoei Ruto, Ruto achukue mkono yako asalimie na yake hivi. Hiyo ndio kweli ya William Samoei Ruto.
Eyawa.
Anakuambia ati nani amekusalimia, hiyo ni uongo. Na pia William Samoei Ruto pia huyo ni bishop. Ruto pia ni bishop. Kitambo alikuwa Dr. William Samoei Ruto. Sasa hivi Bishop William Samoei Ruto.
Eyawa.
Mada nyingine nikimalizia Mr. Speaker. Naona sasa hivi watu wa Mount Kenya wanapiga mdomo ati oh sijui tu support Matiang'i wa Kenya. Kuna watu wawili mnatuambia hapa kuna sijui Natembeya sijui nakimbia, kuna Natembeya na kuna nakimbia. Kuna Matiang'i, kuna Kalonzo. Hao watu wote wamekuwa kwa serikali. Natembeya amekuwa kwa serikali, tumeona.
Nakimbia.
Matiang'i amekuwa kwa serikali. Nakimbia amekuwa kwa serikali. Nani Kalonzo amekuwa kwa serikali.
Nakimbia.
Ati mbona anatuambia hapa ati Stephen Kalonzo Musyoka akuwe president 2020 2027 akipitia wapi?
Eyawa. Kwa mlango.
Wewe unaona akili ya Stephen Kalonzo Musyoka, akili ya Natembeya, akili ya Matiang'i inaweza toa Ruto kwa kiti.
Mnataka nani?
Hizo akili tatu inaweza toa Ruto kwa kiti. Na bado mnatuambia hapa ati tuchukue tuangalie watu wengine. Mnatuambia tuangalie watu wengine, bado mnakuja kwa wenye wamekula Kenya. Stephen Kalonzo Musyoka alifanya kitu ya maana kwao. Akaambia watu wa kwetu, mimi nitafanyia kitu hamtanisahau nao. Akajengea jela.
Eyawa.
Alijenga jela. Na niambie sasa William ati sasa Stephen Kalonzo Musyoka ni president ya hii Kenya.
Raila Odinga.
Tunajenga mamuchari. Mko na jela na kuna mchari. Mnaenda. Na hakuna mtu mwoga hii Kenya kama Stephen Kalonzo Musyoka.
Eyawa.
Raila Odinga alikuwa na pesa tu hapo Uhuru Park. Alifika. Alikujua baba kwa nguo.
Eyawa.
Ati sasa hivi mnatuambia hapa ati tupende tusipende. Ati Stephen Kalonzo Musyoka atakuwa president ya hii Kenya. Ndoto ya mchana. Mr. Speaker, hata kama Ulisema hatutaongea kwa mada ya Raila Amolo Odinga. Oh, kuna kitu imekuja hapa, nimesikia mtu wa Mount Kenya aliongea. Akasema hapa vizuri ati tusipige kura. Ati tuna revenge. Lakini namwambia niko hapa, nimesema hapa Jacaranda. Oh, mambo ya ukabila tutaki. Lakini Raila Amolo Odinga alikuwa mwende wazimu.
Hey, hawa.
Alikuwa mchawi, alikuwa anavaa sufuria kwa kichwa.
Mwana mjaisikia nduru.
So mimi najua Raila Amolo Odinga hajapona bado, akili yake ndio mwendawazimu ilipanda. Bado ni mwendawazimu. Na huyo mwendawazimu ndiye ameshika William Samoei Ruto. Ni kama tu kidogo tu imeshika William Samoei Ruto. Ni Raila tu peke yake. Kama Mungu amekataa Ruto, Raila amekataa Ruto. Na makanisa wote Catholic wameanza, Anglican wafuate, SDA wafuate. Ruto akienda kwa kanisa unamwambia hapana, Yesu yetu hakutaki. Unamwambia hapana, Yesu amekataa usiingie.
Halo?
Imekataa, Yesu amekataa usiingie kwetu.
Hey, hawa.
Huyo jamaa ile masaa nimekupigia alisema bado hajatoka.
Ndio ajue kumbe huwezi ongoza wenye wafanye nini? Wakutaki.
Hiyo masaa ukinipigia nilikuwa nampigia simu aliniambia bado.
Huwezi lazimisha mtu kusupport mtu. Watu wanalala njaa ajali.
Lakini ameniambia kwa vijana kuna vitu za wamebeba.
Watoto waende shuleni ajali. Kuna Raila Amolo Odinga,
Anasema kuna vitu wamebeba
serikali ya Raila, serikali ya William Samoei Ruto.
zingine wamemwambia aenda achukue mahali. Sasa aenda aweke. Wamemwambia hivyo.
Raila Amolo Odinga amechukua William Samoei amebeba.
Hawajabeba zote.
Siku yenye Raila atachoka kubeba William Samoei Ruto, siku yenye Raila atachoka kubeba William Samoei Ruto kwa mgongo, ndio Ruto anajua kumbe mwenye alikuwa amefanya ni kwa kiti Raila Amolo Odinga.
Amesema anaenda kuzichukua pale wameweka.
Asanteni sana.
Wamemwambia.
Nikuje.